Huo ni msafara wa ujumbe kutoka makao makuu ya magereza Dodoma ulipowasili katika gereza la kilimo Kitete linalopatikana katika wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa. Ujumbe huo uliofika gerezani hapo uliwahusisha kamishna msaidizi wa magereza Margaret Nyoka na mrakibu mwandamizi wa magereza ni Mwendaeli Mzirai, ambao kimsingi walitumwa na kamishna jenerali wa magereza Mzee Ramadhani Nyamka, lengo likiwa ni kukagua miradi kwa kuzingatia kuwa ili ni miongoni mwa magereza ya kimkakati katika kutekeleza agizo la serikali kwamba magereza yajitosheleze kwa chakula. Wawakilishi hawa wa mkuu wa jeshi walipofika walikwenda moja kwa moja kukagua mashamba ya mahindi.
Kama chombo safi cha serikali kwa kuwajibika kazini, nitalinda wafungwa wote kwa uhuru pia na haki, sheria za nchi kuzifuata, jeshi letu lisonge mbele. Maadili ya kazi yangu ndiyo dira njema ya kuniongoza nikiwa askari magereza. Nitashiriki kusimamia wafungwa wote magerezani katika shughuli za kiuchumi kwa manufaa ya nchi yangu. Nidhamu ndiyo msingi wa kazi katika kuyatekeleza majukumu.
Lakini nature ya udongo. Si unaona kilichotokea? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Watoto. Udongo na mbolea nyingi. Hii ni indicator kwamba mbolea ilitumika vizuri. Sasa hapo unapoongea. Mbona 9. Umezaa watoto wangapi? 9.
Nini
Maana yake ni nini hiyo? Hii ni mbolea.
Kwamba imetumika?
Mbolea imetumika vizuri, pia udongo wenyewe una mbolea. Kwa hiyo hapa urea imezidi. Ndio maana pamekuwa na nani sana hizi. Hizi watoto wametoka wengi sana.
Kutokana na kazi nzuri iliyostawisha mahindi kwa kiwango cha juu, mtaalamu wa kilimo kutoka makao makuu ya jeshi la magereza akatia neno.
Naitwa SSP ni Mwindaele Abubakari Mzirai, mtaalamu wa kilimo Jeshi la Magereza.
Bwana shamba yuko? Nipo hapa. Sogea huko.
Leo hii tuko kwenye shamba la gereza Kitete Nkasi la mahindi, ambapo katika mashamba yetu ya kipaumbele, hili ni shamba la kipaumbele ambalo tuliwawezesha pembejeo na rasilimali pesa ya kutosha ili waweze kufanikisha kilimo cha ekari 400 za mahindi. Haya ndo mahindi yetu kama yanavyoonekana. Kwa kweli asilimia kubwa tumefanikiwa. Shamba linaonekana mahindi yamezaa vizuri, inaonekana pembejeo zimetumika vizuri, wamepanda kwa nafasi zinazotakiwa. Kwa hiyo hatuna budi kutoa pongezi kwa RPO mkoa wa Rukwa, mkuu wa gereza na watendaji wote kwa kufanikisha kazi hii kama inavyoonekana mbele yetu hapa. Asante sana.
Jitihada hizo zilizowezesha shamba la mahindi kuelekea kupatikana kwa mavuno ya uhakika katika mwaka huu wa 2024, mtaalamu wa kilimo wa gereza na mkuu wa gereza wa Karonga.
Naitwa namba C347 Wada Henry toka gereza Kitete, ni bwana shamba ambaye nipo gereza Kitete hapa. Kwa hiyo tunashukuru mkuu wa gereza, tunashukuru uongozi wa makao makuu magereza kwa kusupport, kwa kutupa pesa ambayo tumeweza kufanya kilimo. Pesa ambayo ilifika kwa wakati, tumefanya kazi zote kwa wakati mpaka sasa tumefikia hapa, tumeweza kufanikisha zoezi la kilimo.
Mimi naitwa SP Longino Mwemezi, ni mkuu wa gereza Kitete. Hili ni shamba la ekari 100 la mahindi.
Haya mahindi tumepanda mahindi aina ya Pana, yamekubali kama unavyoona hapa.
Sana.
Tunashukuru uongozi wa Magereza Kuu Dodoma, walituletea pembejeo kwa wakati na tumezitumia kama unavyoona hapa mazao jinsi yalivyo. Tunashukuru hata wakati mwingine waweze kutuletea kwa wakati. Changamoto tulionayo hapa ni gara kwa ajili ya kuwekea haya mahindi haya. Kwa hiyo bado tutafanya mawasiliano na makao makuu tena kuona namna gani vipi hili swala la ghala litaweza kuwekwa vizuri ili tuweze kuvuna tupate mahindi mahali pa kuhifadhi mahindi yetu. Asante sana.
Chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Katika ziara hiyo, afisa kilimo wa kata alikuwepo huku akishindwa kujizuia kutokana na kazi kubwa inayofanywa na jeshi la magereza kupitia kilimo.
Mimi naitwa ndugu Joseph Dominic Kang'anga, afisa kilimo kata ya Isale, wilaya ya Nkasi, mkoa wa Rukwa. Sisi tunaishukuru makao makuu ya magereza kwa kutuwezesha pembejeo kwa muda mwafaka. Ndio maana mnaona tumefanikisha hivi. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana uongozi wa mkuu wa gereza kwa kusimamia. Amejitahidi sana mwaka huu. Tunashukuru sana.
Mkuu wa msafara, kamishna msaidizi wa magereza Margaret Nyoka, naye akaona asiwe mchoyo wa kupongeza panapostahili pongezi.
Kamishna Jenerali ametamani kuona na kusikia kutoka kwenye chombo ambacho taarifa zake zitafikia vizuri, lakini pia kwa sisi ambao wataalamu wametutuma kwa pamoja tuko kama timu kwa ajili ya kushirikiana, kushauriana kwa hatua mliofikia. Tukiangalia crop stand, yani inaonyesha kwamba tunahitaji tushikamane kumalizia kazi iliyobaki. Kimsingi kazi iliyofanyika ni kubwa na inaonyesha kwamba inawezekana kuwa na mashamba bora. Cha msingi tu ni weledi, usimamizi na ushirikiano pamoja na watendaji ambao wako karibu, wataalamu wa kilimo katika maeneo yenu. Kimsingi hii kazi ni nzuri. Mkuu wa gereza tunakupongeza, lakini kwa hatua iliyofikia sasa, tunatakiwa sasa tuhakikishe tunazuia upotevu wa mazao kabla ya mavuno, kwa maana ya kujiandaa vizuri kwa pamoja. Kwa changamoto za ghala zilizopo inabidi tufanyie kazi kwa pamoja. Tutafikisha salamu kwa Kamishna Jenerali kuhusu hali ya shamba kama tulivyoiona, assessment ya pamoja pamoja na maafisa kilimo wa kata pamoja na nyinyi. Hakika hii kazi ni nzuri, inatusaidia pia kufanya proper planning ya msimu unaokuja, kwa maana ya kuweka pressure. Hii shamba itakuwa ni pressure point, ni mojawapo ya mashamba ya kimkakati. Kwa hiyo resources zinahitajika kwa pamoja, tunavyo assess namna hii tunajua sasa tunaweka wapi nguvu na nini kinahitajika. Mimi niwashukuru kwa kazi nzuri ambayo imefanyika, na msimu unaokuja zile changamoto zilizokuwepo tutazi overcome, tutaziziba. Maanake utendaji wa sasa unakupelekea mafanikio ya utendaji mwingine baada ya kutambua changamoto na kuzishughulikia. Kwa mimi nawashukuru, lakini vile vile mkuu wa gereza nawapongeza wataalamu wako wapya wa. Wanaonekana na umri mdogo lakini akili ndefu. Kwa kazi imekuwa nzuri. Kazeni buti, endeleeni, kazi yenu ni njema. Asanteni.
Baada ya ukaguzi wa ploti ya kwanza ya shamba la mahindi yanayoelekea kukomaa, safari nyingine kuelekea katika ploti ya pili ya shamba la mahindi ambayo hayajakomaa. Huko nako kazi kubwa imefanyika kwa kuzingatia kuwa eneo hilo lilikuwa halijalimwa kwa miaka mingi iliyopita, kama wataalamu wa kilimo wanavyotoa ushahidi wao mbele ya ugeni.
Aise, bwana shamba, yaani mimi nashangaa hili shamba hili. Ilikuwa ni miti forest kabisa kama kule mlimani unavyoona. Miaka nenda rudi kama 25 hivi. Halijawahi kulimwa na gereza. Walikuwa wanalima wanaishia kule. Lakini mwaka huu yaani mimi nashangaa. Kilimo, yaani huwezi ukaelewa, ukaamini. Mwaka huu Wamelima, wamezidisha.
Ukiwa kama bwana kilimo wa kata, unalizungumziaje kuhusu wataalamu wa jeshi la magereza katika jitihada?
Ndio.
Haswa mwaka huu?
Kwa kweli jeshi la magereza wamejitahidi. Wamejitahidi sana. Wamejitahidi kufadhili ili gereza hili. Wamezalisha mpaka kule. Kwa kweli serikali kuu imejitahidi.
Kutokana na jitihada ambazo zimefanywa na jeshi la magereza, nini ambacho umejifunza ili uweze kuwapelekea wananchi ambao unawasimamia?
Hapa nimejifunza teknolojia ya hali ya juu. Jeshi la magereza kwa kweli wamefundisha. Mpaka saa hizi wakulima wangu wote wa kata hii wamesha kuwa wataalamu, wameelimika. Kila anayepita kwenye shamba lake anapanda namna hii. Yaani kwa msimu huu wameiga jeshi la magereza. Kila mtu anasema wewe umepanda kama gereza eti. Wanaulizana tu. Yaani mwaka huu safi kabisa.
Asante.
Kama alivyotoka kusema afisa kilimo wa kata hii ya Isale kwamba hili eneo lina muda mrefu halijalimwa, takriban miaka 10 na kitu, lakini kwa sababu ya malengo ya mwaka huu 2024/25 tumejitahidi tumelilima hili japo muda ulikuwa unabana, tukajitahidi tukalima kwa muda ambao umebaki, tukalivundika, tukaja tukarudia mara ya pili tukapanda.
Nani hapa bwana?
Hizi ni eka 95 ambazo tumepanda mbegu ya Aminika 505. Mpaka sasa hapa kwa stage iliyofikia tumeweka mbolea ya kwanza, tunategemea kuweka mbolea ya pili kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 20.
Alafu utasema tuandike kwenye nini?
Tutakuwa tumeweka mbolea ya pili. Kwa hiyo sasa hizi tunaendelea na mchakato wa palizi. Tukimaliza palizi tutaweka mbolea ya pili. Lakini pana changamoto kwa sababu ardhi haijavunda vizuri, ila tumejitahidi, tumefanya kila kitu kwa jitihada, tumefikia hapa. Tunashukuru Mungu.
Kutokana na utaalamu huo, ukiwa afisa kilimo wa jeshi la magereza, unawaambia nini wataalamu wengine katika vituo vingine?
Daftari wanaandika daftari kama kawaida lile wiki ile yani ndo wanaandika ripoti za wiki.
Kikubwa lazima twende na wakati. Wakati unahitaji nini? Kwa saizi lazima uwekeze, upate pembejeo za kutosha kwa muda sahihi ili ufanye kila kitu kwa muda sahihi. Kwa hiyo ukiwa na pembejeo za kutosha, ukiwa na zana za kilimo bora, utafanya kilimo kwa muda sahihi na utapata mavuno ya kutosha.
Ile basi ni vizuri zaidi kwenye daftari. Yenyewe itakuwa lina ripoti za wiki, ile lina ripoti za kila siku. Sawa.
Zoezi la kukagua mashamba likiwa limemalizika, wakaguzi na mkaguliwa wakatoa yao ya moyoni.
SSP Mziray ni Mwindaeli Abubakari Mziray, makao makuu ya magereza, afisa kilimo.
Sawa, hiyo daftari ni bora hata kununua hata kaunta kama inakuwa ngumu. Kwa 3,000 na ngapi inakaa muda mrefu.
Kwanza hizi ni jitihada zimeonekana. Hizi jitihada ni kutoka makao makuu, mkoa hadi gereza. Tumshukuru Afande Kamishna Jenerali kwa kuridhia kituo hiki kuletewa special budget ya hela ambayo iliwezesha kununua pembejeo zinazotakiwa kufanikisha kilimo hiki. Kama Kamishna Jenerali asingekuwa na nia ya kutaka mambo yafanyike, yasingefanyika. Kwa hiyo kwanza aliyefanikisha haya yote ni Kamishna Jenerali, na sisi watekelezaji wake tukaweka juhudi kuhakikisha kwamba hili jambo linatekelezeka. Kwa hiyo shukrani za kipekee kwenye kitengo cha kilimo zimuendea Afande Kamishna Jenerali ambaye ni Mzee Ramadhani Nyamka. Tunamshukuru sana kwa jitihada zake za kukubali maombi ya fedha, na ilifikia hatua fedha tulizosema kwenye bajeti hazitoshi, lakini aliridhia tukauza baadhi ya mahindi ili kufanikisha kazi hii hapa. Kazi hii hapa ilifanyika kwa kukodi trekta. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba kama patakuwa na ushirikiano kuanzia level ya makao makuu, mkoa na kituo husika, tutazidi kufanya maboresho kwenye sekta ya kilimo magereza. Mfano ukianzia gereza Kitete, tunaamini na magereza mengine tunaweza tukafanya kitu kama hiki endapo rasilimali fedha itakuwepo. Na shukurani nyingine muende mkuu wa RPO na mkuu wa gereza, kwa sababu mkuu wa gereza pamoja na watendaji wake wote wamejitoa kwa dhati ili kufanikisha hiki kitu kinachoonekana hapa. Kwa kweli wamefanya kazi ambayo ni ya kipekee kwenye mashamba ya serikali kuweza kukamilisha lengo kama hili ambalo tulijiwekea. Na tumaini baada ya kupata mavuno haya yatasaidia asilimia kubwa Kujitosheleza kwa chakula cha unga wa mahindi kwa kulisha wahalifu wetu walioko magerezani, haswa kwa kanda hii ambao ni mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi. Hivyo tunahitaji ushirikiano kutoka hata mikoa jirani ya mkoa huu wa Rukwa waweze kusapoti pale ambapo nguvu kazi ya wafungwa itakapohitajika ili tusikwame, kwa sababu hili shamba sio kwamba ni shamba mazao yatakayopatikana hapa sio kwamba yataliwa na hili gereza peke yake, hapana. Kama nilivyosema awali, yataliwa kwenye mikoa jirani yote. Kwa hiyo ni jukumu la ma-RPOs wa mikoa jirani kujua kwamba kuna shamba la mkakati gereza Kitete la mahindi kwa ajili ya kulisha magereza. Pale wafungwa watakapotakiwa, basi kila mkuu wa mkoa ambaye ni RPO na wakuu wa magereza waone umuhimu wa kutoa nguvu kazi ya wafungwa na askari ili wasaidie kufanikisha kilimo jeshi la magereza. Na kwenye mashamba haya, hili Kitete ni shamba la mkakati wa mahindi kwa magereza Tanzania. Pia tuna mashamba mengine ya mpunga, ya maharage. Ni ombi la kitengo cha kilimo na mifugo makao makuu ya magereza kwamba tunahitaji ushirikiano ili kufanikisha lengo la jeshi na kuweza kukusanya maduhuli ya serikali na taifa kwa ujumla. Tukiendelea kwenye kilimo, magereza itaendelea, nchi itaendelea. Nashukuru kwa kunipa nafasi hii.
Naitwa mrakibu wa magereza Longino Mwemezi, ni mkuu wa gereza Kitete hapa. Gereza Kitete lilipewa malengo ya kulima shamba la ekari 400 na tumefanikiwa kulima pamoja na kupanda mahindi ekari 375. Kwa hiyo kuna upungufu wa ekari 25 hapa. Lakini tunashukuru kwa jitihada zilizofanywa na makao makuu ya magereza kwa kutuletea pembejeo kwa wakati, na tumefanikiwa kulima hizo ekari 375 kama unavyoziona jinsi zilivyo hapa. Mahindi mengine tayari yameshabeba, mengine ndio bado madogo kama haya ndio tupanda ya mwisho mwisho hapa. Lakini kwa kweli tunaona mwendelezo wake sio mbaya, yanakwenda vizuri.
Mwaka jana mlilima eka ngapi?
Mwaka jana tulilima eka 150, lakini sasa mwaka huu tumetoka kwenye eka 150 mpaka ekari 375. Kwa hiyo tunashukuru uongozi wa magereza makao makuu kwa mipango yao walioileta, basi na pembejeo nazo zikaja kwa wakati, basi angalau tumeweza kufikia hapa tulipo. Kwa hiyo tunamshukuru Afande Kamishna Jenerali kwa maono yake haya na bado tuna na ushirikiano uliokuwepo mkubwa kati ya makao makuu. Kila tunapopeleka matatizo, changamoto zinazojitokeza kwenye kilimo, walikuwa wanajibu kwa wakati. Ndio maana mnaona haya yanayoonekana kwa sasa. Kwa hiyo ninaomba wasichoke, kilimo kinahitaji kujitoa kweli kweli na nguvu kubwa kuielekeza kwenye msimu. Ukishapita umepita, hata ukiwa na pesa nyingi, baada ya msimu kuwa umepita huwezi kuvuna tena.
Subiri tutamaliza wote.
Kwa hiyo ukienda na kilimo, ukienda na msimu wake, unaweza kufanikiwa kuvuna vizuri. Kwa nafasi hii nashukuru.
Margaret John Nyoka, mimi ni afisa bajeti na mipango ya Jeshi la Magereza. Kwa niaba ya Kamishna Jenerali niseme tu kwamba Jeshi la Magereza limeamua kujipambanua kwenye shughuli za kilimo na kwamba tumeamua kuanza kilimo cha kimkakati katika mashamba matano. Kati ya hayo hili ni mojawapo. Na shamba hili katika msimu uliopita walilima eka 150. Unaweza ukaona kama mwaka huu wamelima eka 375. Ni ongezeko kubwa sana ambalo linaonyesha jitihada za kujipambanua kwenye kilimo cha kimkakati. Hii yote ni malengo ambayo yamewezeshwa na management ya Jeshi la Magereza limeamua kwamba tunalima kimkakati, tunalima kwa specialization. Shamba hili ni linatarajiwa kuzalisha mahindi kwa kiwango kikubwa, ikiwa ni sehemu ya chakula cha wafungwa na uchangiaji wa maduhuli ya serikali. Lakini tunaendelea katika msimu ujao, tutapanga kuwa na uzalishaji wa kiwango kingine tena, lakini tukiwezesha pembejeo kwa wakati. Namshukuru Kamishna Jenerali mwaka huu aliridhia kutembea na nidhamu ya utekelezaji wa malengo yaliyowekwa kwa kuwezesha upatikanaji wa pembejeo mapema mwanzoni mwa msimu.
Na hizi ni jitihada ambazo jeshi pamoja na team site ya shamba, uongozi wa mkoa, mkuu wa gereza na timu yake pamoja na resources walizopewa, lakini pia wamefanya kazi. Kazi ya shamba inahitaji kujitoa, kazi ya shamba haihitaji kujihurumia, wameweza. Kwa hiyo jeshi la magereza tunakoelekea tunaweza iwapo rasilimali na resources zinapatikana kwa wakati. Lakini pia tunatakiwa tu move kutoka kwenye kilimo cha tradition tuende kwenye kilimo bora na cha kisasa, na huo ndio mwelekeo wa taasisi. Nashukuru.
Asante. Ni ukweli usiopingika kwamba kila mzazi au mlezi humpenda mtoto mwenye adabu, akili na anayejituma huku akifanya kazi kwa bidii na maarifa. Hawa ni maafisa na askari wa gereza Kitete ambao wameamua kuacha starehe za mjini na kukubali kukaa katika gereza la kilimo huku wakifanya kazi kwa moyo wote, akili zote, tena kwa bidii na maarifa. Katika hili, Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka akiwa ndiye mlezi mkuu wa jeshi kwa kusaidiana na timu yake, ni matumaini yangu lipo jambo litafanyika. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kajege Byarushengo wa PHQ Habari.